Mtazamaji, hapa tunaangalia tunashindanisha miche ambayo imepruniwa na ile ambayo bado haijapruniwa. Tunayo miche kadhaa, tunatoa haya maotea ya mwanzo mpaka wapi? Mpaka hapa ambako litatokea otea lenye nguvu zaidi. Kwa hiyo sasa hivi hatutolei chochote mpaka mmea utazaa. Tunataka tuangalie miche ambayo tutaitolea namna hii, miche ambayo tutaitolea namna hii, miche ambayo tutaitolea namna hii. Huu unauona hapa hatutaugusa tena, tutauacha. Lakini kuna mche huu hapa ukiangalia unayo maotea chini ambayo tukiangalia kama hayana nguvu. Huu tunataka tuuache, tutaacha mpaka kwenda huko mwisho. Lengo tunataka tuone mwisho wa siku tutawaletea maendeleo ya miche ya kila shina kwa mashina haya ambayo yatakuwa yamebaki hayajapruniwa, lakini pia na maendeleo ya hii mashina mengine haya ambayo tumeshayapruni. Unaweza ukaona tutaendelea kufuatilia hizi maendeleo ya hii miche tuweze kuja sasa na majibu ya kwamba uliopruniwa umefanyaje na ule ulioachwa umefanyaje. Huu tumeprune na huu tumeprune, lakini huu tumeuacha na huu hapa pia tumeuacha. Jamani, mmea unahitaji kutifuliwa. Usisubiri mpaka majani yaote. Unaona mche huu una afya nzuri, una afya ya kutosha kwa sababu unatifuliwa. Lazima tutifulie miche bila kujali kama majani yameota au la. Unapotifulia unasaidia mizizi iweze kutembea vizuri na mmea ufanye vizuri zaidi.